Sasa tayari kurudishe nyuma, wakati wale wazee walikuwa na ninyonga, kuna wenye niliwasoma sura, walikuwa watatu, lakini wawili wao niliwasoma sura. Sasa bahati nzuri wale wazee walikuwa na ninyonga, nikapata mmoja kwa OB. Yeye ndiye alikuwa anaandika OB, alikuwa karao. Ai, sikuamini, nikasema lazima nimhoji kidogo, ndio nilimumaki na kitu moja, nilimumaki na meno na tena sura yake. Na naitwa Ng'ang'a, jina ya kazi naitwa Mondo. Sasa last week on Friday nilikuwa hapa the place, mimi nabebaga usiku, ni usiku sako. Sasa kitu saa 2:30 hivi ni saa ile nimefika kazi, kuna customer alikuja akaniambia ni mbembe. Kwanza alikuja akiongea na simu, akaniambia hebu ongea na huyu mzee usikie anataka unipeleke wapi. Sasa nilishika ile simu na nikaongea na mtu mwenye wanabonga na ule mzee, akaniambia hebu mlete apps hapa Milimani. Huyu naye customer akaniambia na ujue unanipeleka na unirudishe hapa. Ni tukalipishana 200, 100 kwenda na 100 kurudi. Juu yeye alikuwa na hajui mahali anaenda, akakalia piki nikampeleka. Ule mzee akatwambia utapata nimekalia nimesimama kwa barabara. So utaona mzee ukifika hapo utaona nimesimama kwa barabara na utasimama hapo. Mi the same thing alisema, nikasimama hapo na tukampata hapo mahali alikuwa. Sasa kusimama tu hivi, huyo mzee mwenye nilikuwa nampelekea customer akasema ni anilipe. Sasa kwenda kunilipa ndio kwenda kunitisha namba ya simu ni kusema 207. Huyu mwenye nilikuwa nimebeba tayari ameshuka piki na akaninyonga. Kuninyonga tu hivi, kuna mwingine alitokea kwa kichaka. Sasa mwenye alitokea kwa kichaka.